Unaangalia MK Media TZ. Waligani mpenzi mtazamaji wa MK Media TZ, karibu na leo tupo tena mitaa ya Mbagala, tumekuja kumhoji msanii maarufu wa uchekeshaji wa stand up comedy anaitwa Dogo Pepe. Jina langu naitwa Ansia Haya, ukipenda niite the King Copper. Karibu jionee. Bwana, mimi nakufahamu kwa jina almaarufu kama Dogo Pepe, ila kuna watu ambao hawakufahamu kwa jina lako halisi.
Jina halisi naitwa Abduli Yusuf. Abduli Yusuf, ila jina la kazi ndio hilo Dogo Pepe.
Mimi toka nianze kumfahamu Dogo Pepe nimemfahamu akiwa kwenye kundi la Young Charles akiwa kama mwimbaji.
Ni kweli nilikuwa kwenye kundi la Young Charles, lakini nilikuwa lebo ya Young Charles kutokana na Marco Chali alinichukua. Maana mimi nilikuwa naimba kitambo na nimeimba, kuna nyimbo yake ya kwanza Kala Jeremiah ilikuwa 2000 na kwenye 2007 hivi alifanya Kala Jeremiah akanishirikisha chorus. Kwa hiyo tukaanza kufahamiana kwenye studio moja inaitwa Big Apple, ilikuwa lebo watu kibao na Kala mwenyewe. Kwa hiyo alivyokuja Marco Chali pale akaniona, alivyoenda kama kawa ndo akaanza kunichukua kama kawa. Alivyorudi tena MJ akaniita tena. Kwa hiyo nikawa lebo pale MJ Records. Ndo imeanzishwa hiyo Young Charles.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini kilichotokea mpaka ukaachana na muziki na ukaamua kwa comedy?
Nimeacha, sio kama nimeacha mziki, ila nilikuwa naangalia upepo kwa sababu niliishi sana kwenye mziki na of course kikweli nilitengeneza nyimbo nyingi sana na mastaa wapo hizo nyimbo. Na Marco Chali nilikuwa namsumbua hivi, akaniambia tulia, kuna vitu fulani tulia, kuna vitu fulani tulia. Ndio mpaka kanitoa hiyo Young Charles imehit, lakini bado sijaanza kupata ile morali, yani kwamba niendelee, akawa na kazi nyingi. Nikaona sasa nilivyoingia kwenye comedy nimeingia kutokana na kuona tangazo. Nilionaga tangazo East Africa TV, ni tangazo wanatafuta the comedy. Kwa hiyo nimekaa pale, ili mbona wanatafuta sio kwamba nimependa tu naweza, yani najiamini kama naweza, yani nimependa tu kushow love, yani kwamba ngoja niende tu kuzingua, yani unajua. Sasa mbona watu naona nachekesha hapa, kwa hiyo nisiende. Kwa hiyo tukawatafuta watu kama watatu tukaenda East Africa. Kwa hiyo nikaona wasanii kibao, akina Kingwendu, akina nani. Sasa pale mwana wanataka kufanya. Na wale tena wakanivunja nguvu. Kingwendu anaingia sasa mimi nitaenda nitapata. Ila kama Mungu kaniambia wewe nenda nenda nenda. Kwa hiyo nilipofika pale wakasema bwana tunataka stand up comedy ndo mkiingia huko ndani. Na sisi tushaandaa watu watatu, yani kama mchezo wa kuigiza comedy zile. Na kila mtu alijipanga vile. Tukaona pale tena wakatufunya tena nguvu. Nikasema haina no. Sasa nilipoingia sijakumbuka kitu gani nilichokifanya. Mungu mwenyewe ndo anajua. Nimeingia mule. Kuingia nini, unapigwa filimbi dakika 2 unaondoka. Unaondoka. Mnakaa kama maana tulifanya ile jengo la sinema pale Mwenge, ITV kwa huko.
Mwenge pale. Okay. Central Cinema.
Ya, mbona kuna viti fulani wote mnapangwa, kwa hiyo anaenda mmoja, anaenda na anatoka nje. Pale unaandikwa namba yako utapigiwa tu simu. Unaambia cheko na cheko. Kwa hiyo nilivyofanya nikasema mimi family line nimefanya kuliko kwenda bila kufanya. Nimekaa ndo nikapigiwa simu. Kwa hiyo ile mzunguko umeenda mpaka nimetoka finali pale ndo aliponiona Evans Bukuku.
Okay.
Kwa hiyo nikaona kumbe hichi kitu naweza kufanya. Na watu walinipokea kiukweli. Nilikuwa na washabiki na washabiki wa mule mule kwenye ile kampuni. Kwa hiyo nikasema sasa kwa nini kama zoezi la kuimba nimelifanya, watu wamenipokea, lakini kwa ile promo nini watu kujua nyimbo ile, lakini nimefanya yani fast watu, inawezekana ikawa huku kuna kitu, ngoja kwanza ni base kidogo huku. Ndio hiyo nimekuja kwenye comedy sasa. Kutana na Evans Bukuku kafanya naye.
Turudi kidogo hapo hapo nyuma kwanza kwenye muziki wako. Familia yako ilichukuliaje wewe swala la kuacha muziki na kwenda kwenye comedy? Na kama ulikuwa unafanya muziki vizuri na familia waka appreciate, sasa unabadilisha career, unaenda kwenye comedy, unaachana na muziki, ilichukuliaje kiujumla hiyo?
Ilichukulia kitu fulani cha kawaida. Kwa sababu gani nasema cha kawaida?
Mi familia yangu haifuatilii, yani familia yangu mimi haifuatilii kitu ninachokifanya. Yani inapenda sana niwe nafanya biashara nini hizi vitu tofauti tofauti, kazi zingine, kwa sababu anaona kama napoteza muda. Ila nilivyoingia kwenye mziki watu wakawa wanawaambia wazazi wangu, bwana tunamuona, watu wanaona, sababu ni kwa kiukweli ni kwa bado sijakuwa kwenye stage fulani ya mafanikio. Lakini nilivyoingia huku wakanisikia hata nimeingia kwenye comedy, tunamuona hivi hivi. Lakini nilipopata hela ndogo tatu hivi mbili mbili tatu, wakaona kumbe inamsaidia. Na hata hivyo bi mkubwa nimemjengea hata nyumba, wakaona kumbe ina pale. Sasa ndo wakaona wakaniachia, wanahebu fanya.
Turudi kwenye historia yako kidogo. Umesema ulipoenda kufanya interview ya audition ya uchekeshaji ndipo ulikutana na Evans Bukuku. Na ni mtu ambaye amekushika sana mkono kwenye game nzima la uchekeshaji. Vipi huyu mtu bado upo naye ama vipi?
Ya, niko naye mpaka sasa hivi na mtu ambaye namheshimu sana kutokana na kazi hii ambayo naifanya, na anajua kila kitu ambacho nachokifanya kwa mawazo. Nikiwa na jambo namwambia, nikiwa na tatizo lolote tunaambizana, tunasaidiana. Ni mtu wa karibu sana sana, na hata show ambazo anazozifanya kwa sasa hivi anafanya pale Element kila Jumatano ya Jumatano mbili za mwezi huwa anafanya pale, kwa tupo nao.
Changamoto gani ambayo umepitia kipindi ulichokuwa unaanza kuingia kwenye hii masuala mazima ya comedy?
Changamoto nyingi nyingi, kwa sababu tukizungumzia comedy watu wanajua hasa comedy yetu ambayo tunaifanya ni stand up comedy, ni wewe kama wewe. Changamoto inakuja kwamba watu wajue kwamba unachokifanya nini. Kuna baadhi sisi crowd yetu ni watu wa Masaki, ni watu fulani hivi wa kishua. Kwa hiyo wale wanajua kwamba stand up ni nini, huwa wanaangaliaga watu wa nje. Lakini watu wetu sisi kama sisi wa Tanzania watu waamini, kwa sababu hebu tuende tukaangalie watachekesha kweli. Mwingine sasa unaweza kukuta mtu anatoka Ilala wapi, watu wa kawaida ambao wanasikia hebu tuangalie hicho ni nini, stand up comedy ni nini. Kwa hiyo akija wale, kuna changamoto sasa, wale wote uwaeke sawa kwamba wakuaminishe na nini. Kingine mwingine anaweza akalewa, anatukana tusi kabisa zito. Mimi kuna siku nilichekesha, kuna mtu akawa ile anatukana kabisa tusi la mama, unajua ile mitusi ile mikubwa. Roho inauma, lakini sasa unatakiwa mchekeshe. Kwa hiyo unadili naye yule kwa sababu unajua kabisa huyu ni pombe. Dili naye mpaka watu wanacheka, unakaa na usawa. Mwingine anaweza ukasema tu issue, kuna siku nimesema issue ya Masai. Jamaa akale, oh, Masai usiku nini tena? Ya Masai. Umeona? Yaani haelewi yani ya Masai nini tena. Umeona? Kwa hiyo hivyo yani changamoto, mtu akishalewa yani kumburudisha mtu anaelewa, hatari sana.
Tuachane na ulevi, changamoto gani uliyokutana nayo ukiwa stejini ukasema da, hapa mimi bwana sirudi tena kupanda kwenye stage?
Changamoto nakutana nao kubwa, lakini nashukuru Mungu uwaga siwezi kusema nitaacha, lakini uwaga pale kwenye stage nasema hii kazi bwana natamani nifanye kitu hapo nipumzike, lakini nikishamaliza tu pale, kwa sababu najijua kwamba uwaga nikimalizaga Mungu anijalia siwezi kuharibu, yani siharibu hivyo, yani kihivyo mpaka mtu aseme ah, is bored, afikia labda kurusha machupa, sijawahi hivyo. Mungu hilo namsaidia na namshukuru Mungu. Ila show moja ambayo nilifanya, alikuwa Kansiime, alikuwa Fred Omondi, alikuwa MC Pilipili, show fulani hivi ilikuwa kubwa ya East Africa. Sasa nilivyokuwa nafanya mimi nilikuwa wa kwanza, kwa sababu wake na Kansiime wa Uganda, yule nini Kenya, walikuwa wanasubiri wao na watu kibao walikuwa akina Marehemu Mengi na yani wale watu maarufu. Sasa nilipokuwa nafanya watu walikuwa na time nyingine, yani wajui huyu anajifunza. So unajua tukianza anza unaonekana kama bado bado. Kwa nilikuwa nachekesha, lakini watu wacheki, watu wanakula yani makelele hawakusikilizi, na watu wanatakiwa wakae wakusikilize ili wacheke.
Sawa.
Ingekuwa muziki kweli, lakini maneno sasa mwenyewe asikii umeongea nini, punch inamkosa.
Kwa nilikuwa najitahidi, wale watu wa chini pale wanachezea simu, yani leo ilikuwa inaniuma. Lakini nikafanya tu tekniki moja, nikasema jamani, ili zoezi huwa limenishinda, niache tu kuchekesha. Sasa pale watu wakaanza kucheka. Wameanza kucheka kwa ajili nimejicheka, ni kwamba ile kitu sikiwezi.
Umejitia nishai mwenyewe.
Jamani ngoma, mimi nimeshindwa. Basi wote ukumbi mzima wakawa wanacheka. Sasa wakawa wananisikiliza, bwana nani? Bwana hii kazi bwana sio, mimi najua watu wangu. Kwa hiyo nilivyoona okay, hao watu wa Masaki, nikachukua topic za Masaki na huku Mbagala zile Masaki, sijui Uswahilini, wakawa wanapenda, wakawa wamecheka sana. Mara mwisho nikapiga punch kubwa, nikasema hapa hapa namaliza. Siendelee. Kabla jamani asante. Nasikia it is fine, fine, yeah guys. Kwa nini asipande huyu? Hebu arudi tena. Hivi watu wanaomba sasa. Nikashukuru pale. Yaani ile show yani ipo kwenye memory yangu. Sisahau kwa kweli.
Siku ambapo umepanda kwenye show alafu mlikuwa mmetizamia kwamba wataingia watu zaidi ya 1000, alafu akaja mtu mmoja, wewe kama mchekeshaji ulijisikiaje kwenda kumchekesha mtu mmoja?
Kiukweli watu hiyo show ilikuwepo ndio, mtu mmoja aliingia, lakini inakuma kwa sababu umeandaa show watu 1000 kaja mmoja. Lakini unafanya sasa, inabidi sasa ule nafsi yako sasa ujilazimishe uifanye kwa nia hii moja. Aiza umpe hela yake, lakini sio vizuri kwa sababu yule kaoga, kavaa vizuri, kapanda gari kama sijui daladala au gari lake mwenyewe kakufuata. Alafu leo hii unamwambia eti shika nauli kwa sababu yeye yake yeye tu mmoja. Hiyo kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi sikipendi, na management ambayo nilokuwa nayo na yeye tupo kama mimi, nashukuru hicho kwamba hata akiwa mtu mmoja tunampa ladha ile ile ambayo tunaandaa 1000. Yule sasa ataenda kuhadisia watu, bwana mimi nimeenda show peke yangu, lakini wale watu wamefanya kama watu wapo wengi. Na mimi waga nafanya kama uko mmoja, mimi naona watu 1000 hapo. Yaani vile viti vile naona kama watu sasa. Naingia ile viti nahisi pale kuna Mwajuma, Fatuma, Zaina, sio kitu gani hivyo. Nafanya ili mradi yule enjoy, sababu kaja kwa ajili yako. Yule ni fans wangu. Yaani yule ni shabiki wangu lile, yani umeelewa? Hao wengine wasiokuja sidhani, kwa sababu kama wamepata tangazo wajaja, ina maana inawezekana wakawa na dharura au inawezekana wakawa hawajanielewa. Ila mwana amenielewa, umeelewa, lazima nimtendee haki. Yeah.
Unapokuwa unakwenda kwenye stage sasa, ni wakati wako kupanda kuchekesha, vitu gani vitatu unavizingatia?
Vitu vitatu. Cha kwanza, simu. Siku hiyo sigusi simu. Simu ina mambo mengi sana, nitaizima ama nitampa mtu. Na kama akipokea huwa akipigwa sipokei. Hilo la kwanza. La pili, nahakikisha niko smart kimavazi, niko vizuri, kwamba nikisimama pale mimi mwenyewe mtu akiona sema wow, huyu yuko smart. Umeona? Hiyo ni ya pili. Ya tatu, ninahakikisha kwamba setting yangu iko vizuri.
Jamii kiujumla inakuchukuliaje mwanzo ulipoanza kuingia kwenye comedian na sasa hivi kwenye piki hii ambayo upo kwenye comedian, jamii inakuchukuliaje?
Jamii inanichukulia vizuri, naenda nao vizuri, na kiukweli nilivyoingia kwenye comedy ndo watu wengi sana naona watu wananijua kwa ajili ya comedy. Hata hiyo mambo ya nyimbo nyimbo haya, nikipiga nyimbo yangu ya mchari zile ndo wanakuja kuelewa, afu kipindi kile ndo mwembamba ni dogo dogo, ndio wewe, ndio wewe, ndio wewe, ina maana wewe ulianza kuimba ndo wanakuja kujua. Lakini comedy imenichukulia vitu vingi sana navyovifanya. Actually imenisaidia vitu vingi comedy kiukweli.
Tarehe 5 Desemba 2018 uliposti picha kwenye ukurasa wako wa Instagram ukiwa na Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Burudani Elson Mwakyembe, na caption ulioandika kwamba Mheshimiwa, sintokuangusha, ulichoniambia nitakifanyia kazi. Je, unaweza kutuambia mheshimiwa alikuambia nini mheshimiwa?
Mheshimiwa alivyoniona kwa mara ya kwanza akashangaa kwamba Kijana anapanda, amevaa suti fresh, anachekesha. Hii mbona fani ni nzuri. Sasa tulivyoonana pale akasema, unafanya vizuri, lakini sio watu wengi ambao wanafanya hichi kitu. Kwa nini usio unawachukua watu unawafundisha labda, ama ambao watu ambao wanaopenda hichi kitu kufanya, kwa nini usiwashike mkono? Nikamwambia mheshimiwa, naweza kulifanya na hilo. Hata hivyo hao uliowaona wengine baadhi yao tunachangiana mawazo na nini na nini hilo, ila akanisisitiza kwa tasnia hii ambayo unaoifanya haijapanda, yani haijakuwa kubwa.